Yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ni khutba ya kijamii, ni khutba ambayo nimeijenga kwa misingi ya Qur'ani na Sunna. Ninamwomba Rahman aliyeteremsha Qur'an aniwafikishe na akunjue ulimi wangu na kifua changu, na khutba hii itoke katika moyo wangu na iende kukita katika nyoyo zenu, na hatimaye iweze kuleta faida na matunda na mabadiliko katika jamii yetu. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kusherehekea talaka ni kufru. Kusherehekea talaka ni kufru, ni kufuru. Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislamu, i'lamu ilman yaqinan, ninachokuombeni ni mutambue na mujue na mufahamu ya kuwa nahnu fi akhiri zaman, sisi tayari tumo ndani ya zama za mwisho. Wa jami'u alamati saati as-sughra allati akhbarana biha sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam qad dhaharat wa tahaqqaqat. Nafahamuni ya kuwa alama zote za kiyama ndogo ndogo alizotufahamisha, alizotutajia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimekwisha dhihiri na zimekwisha jitokeza. Tunachosubiri sasa ni alama 10 kubwa za kiyama, ama ndogo ndogo tayari zimekwisha timia kwa mujibu wa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahnu fi zamanin asbaha alma'rufu fihi munkara, tuko katika zama za mwisho, zama za mabadiliko ya mambo, zama za vice versa. Tupo katika zama ambazo mema sasa yamekuwa maovu na maovu ndiyo yamekuwa mema. Nahnu Zamanin asbaha at-talaqu fihi farahan wa hafla. Sisi leo tumo ndani ya zama ngumu, zama ambazo talaka imekuwa furaha na sherehe na shangwe na vigelegele. Wanawake watukufu watakatifu, wanawake wenye imani ya dini, wanawake wenye kumjua Allah na Mtume Muhammad, wakiachwa wanamwaga machozi na kusaga meno, lakini wale mashangingi ndio wanaofurahia talaka na kuandaa hafla maalumu za usiku, talaka nginja nginja. Hao hawamjui Allah, hawaijui kitabu cha Allah, na wala hawana imani ya aina yoyote. Zama tulizo nazo, mabinti wa Kiislamu wanatia aibu. Nina matukio katika simu yangu ya sherehe mbalimbali za talaka, na wote niliowapitia nikawaangalia nikawasikiliza na video zao ninazo, ni Waislamu. Sijamuona binti asiyekuwa Muislamu akisherekea talaka. Ni dada zetu. Wiki iliyopita kuna video zimetrendi sana katika nchi yetu zilizoripotiwa na television kubwa kubwa katika nchi yetu, huko mji wa ilmu, mji wa maulama, mji wa vituo mbalimbali vya Kiislamu Tanga, maeneo ya majengo. Mwanamke wa Kiislamu ameripotiwa na moja ya vyombo vikubwa katika nchi yetu, ameandaa sherehe ya usiku wa talaka na akawaalika mashangingi watupu na wazazi wake wako ndani, na anasherekea, hana noma wala kokoro, hana chembe ya haya wala aibu mbele ya Mola wake, muumba wake na mlezi wake. Idha bulitum fastatiru, mtakapopewa mitihani na majanga jificheni. Anajitokeza hadharani, anasema hapa tutakula, tutakunywa, na marafiki zake wanasherekea shosti, amejigomboa shosti, na anasema hiyo ni ndoa yake ya tatu. Ndoa ya tatu inavunjika, na anafurahi bila ya wasiwasi wowote. Na mabango walioyakamata yameandikwa kama ifuatavyo: brandi hairuhusu kulilia ndoa. Brandi hairuhusu kulilia ndoa. Mna brandi gani nyinyi wazee wa kuvaa uchi? Mna brandi gani? Mna ghadhabu za Mola wenu bila ya kujijua. Mabango mengine yameandika, tukiachwa tunaachika na shughuli tunafanya, tukiachwa tunaachika na shughuli tunafanya. Hayo Tusipoyakemea yatakithiri mno katika nchi yetu, na masingle mother watakuwa wengi katika nchi yetu, na dada yangu na dada yako na binti yangu na binti yako, hatimaye iko siku watakuja kuiga upumbavu kama huo. Kama hili halitoshi, nina taarifa katika simu yangu vile vile. Moja ya mabinti wa Kiislamu ambaye ni maarufu na aliolewa na mtu maarufu, sitaki kuwataja majina watu, aliwahi kuachika na akaandaa usiku wa talaka, tukio ambalo limesimamiwa na moja ya hawa waigizaji wa filamu. Maneno yaliyosemwa humo, ndugu zangu, ni kufru tupu. Maneno yaliyosemwa humu, ndugu zangu, ni kufru tupu. Ili mujue ya kuwa haya mambo ni mambo ya kishaitani, wala sio mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninanukuu baadhi ya sentensi ya mashoga mashosti wa huyu dada baada ya kuandaliwa usiku wa talaka, anasema leo tutakula, tumealika watu wengi wacheze, wanywe na wale kwa kadri watakavyojisikia. Pia wamevalia sare na vijora vya kishikaji. Wapambe, sikiliza maneno ya wapambe, anasema ya kuwa tunataka mwenzetu aendelee kufanya umalaya, tumemgomboa mwenzetu ili aendelee na umalaya. Sasa mimi leo sina haja kunukuu mengi ya hawa, lakini nataka nikwambie kwa mujibu wa Uislamu, usiku wa talaka nginja nginja ni haram, ni kufuru. Na moja kwa moja nikwambieni ya kuwa tambueni, fahamuni, jueni ya kuwa hakika ya ndoa ni ibada na ndoa ni taa. Ndoa ni sunna ya manabii na mitume wote. Ndoa ni sunna ya bwana mkubwa, bwana wa manabii na mitume wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndoa ni nembo ya watu wema na sio vinginevyo. Ndugu zangu, dada zangu, wazee wa talaka nginja nginja, hamjui ya kuwa kama mna chembe ya iman, kama kweli nyinyi ni Waislamu, hamjawahi kusikia mtume wenu, mwalimu wenu, mtetezi wenu siku ya Kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema ya kuwa ndoa ni nusu ya dini. Katika hadith iliyokuja katika silsilatu sahiha ukurasa wa 625, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man tazawwaja faqad istakmala nisfa dinihi, atakayeoa au akaolewa, huyo hakika Amekamilisha nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi nisfi albaqi, basi na aendelee kumcha Allah katika nusu iliyobakia. Mnafurahia kudrop, kushuka, kuporomoka kwenu kidini. Ndoa ni nusu ya dini, na ndoa ikivunjika, muhusika kama alikuwa juu anashuka, anaporomoka, kwa sababu ametoka katika nusu ya dini, anarudi katika ubachela. Hilo linahitaji shangwe na vigelegele kwa wenye akili, au linahitaji huzuni na masikitiko? Ndoa ni utulivu. Dada zetu, mama zetu, mnaojifanya mmedata na kujizima data, hamjawahi kusikia Mola wenu aliyewaumba ndani ya Qur'an akisema ya kuwa ndoa ni utulivu, na kuvunjika kwa ndoa ni kutoweka kwa utulivu, na mtu kutoweka kwake kwa utulivu, utulivu wake kutoweka, hilo linahitaji furaha, linahitaji kuhuzunika. Baba yetu Adam alayhi salam, sote tunajua ya kuwa maisha yake kwa muda mrefu yalikuwa mbinguni, ameumbiwa mbinguni, aliishi mbinguni, alikuwa hana stresi zozote huko mbinguni, alikuwa anakula bure vyakula vya maana, anakunywa bure vinywaji vya maana, analala pahala pazuri pa maana. Alikuwa anaishi pahala ambapo hakuna stress, alikuwa anapata kila anachokitaka. Lakini Allah katika Suratul A'raf aya nambari 189 anatuambia licha ya Adam kuwa anapata kila anachokitaka, na licha ya kuwa Adam alikuwa anaishi maisha mazuri na maisha bora nambari moja, bado Adam alayhi salam alikuwa hana utulivu na alikuwa ana mapungufu. Twende katika Suratul A'raf aya nambari 189. Msikilize Allah anasemaje? Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah ndiye aliyewaumba kutokana na nafsi moja, Adam. Wajaala minha zawjaha, kisha Adam akamjalia mwenza, kwa sababu mwanaume hapaswi kuwa na upweke, hal kadhalika mwanamke hapaswi kuwa na upweke. Wanaume na wanawake tunategemeana. Mwanaume anahitaji mwanamke bora, mke bora kuliani kwake. Hal kadhalika mwanaume anahitaji mwanaume bora, mume bora kuliani kwake. Single mother na single father ni majanga matupu katika Uislamu. Allah anatuambia na akajalia mwenza wake, mke wake, barafu wa moyo wake, utulivu wake, Hawa alaiha salam, kutoka katika ubavu wake. Kwa nini ya Rab ulimuumba Hawa? Kwa nini ulimuumbia baba yetu Adam Mwenza, mke, mshirika katika maisha. Kwa nini? Liyaskuna ilaiha. Aya iko wazi kabisa, ili Adam apate utulivu. Wewe mtoto wa mjini, jiulize swali. Adam alikuwa anaishi mbinguni, hana noma wala kokoro, maisha bora, kula bure, kunywa bure, kulala bure, hamna stress, hamna magonjwa, hamna bakteria, hakuna machafu, anaishi na malaika kwa taarifa yako. Lakini Allah akasema bado lazima apate mtu wa kumliwaza. Kuwa na vitu sio sababu ya kuliwazika. Kuwa na vitu sio sababu ya kuliwazika au kuwa na utulivu. Mke babu ndio mke, ndio mpango mzima. Mke babu ndio mpango mzima, na mume babu ndio mpango mzima. Kama hili halitoshi, katika Suratu Rum aya nambari 21 Allah anatuambia wanaume wote kwa nini ametuumbia wake? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika alama zake Allah, na katika ishara zake Allah, na katika aya zake Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipokuumbieni kutoka katika nafsi zenu wenza wake. Mwanaume ni kurwa na mkewe ndiye doto wake, na kurwa na doto ni damu damu, na kurwa bila ya doto hana utulivu, na doto bila ya kurwa hana utulivu. Sasa Allah anasema miongoni mwa ishara zake, alama zake, aya zake ni pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wenza wake. Lengo ni nini ya Rabb? Litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume wote duniani mpate kutulia. Mwanamke ndio kitulizo cha mwanaume, mwanamke ndio kiburudisho cha mwanaume, mwanamke ndio kipozeo cha mwanaume. Halikadhalika mwanaume ndio kitulizo cha mwanamke, mwanaume ndio kipozeo cha mwanamke. Ni watu wawili wanaotegemeana ili mupate kutulia. Kisha angalieni mapenzi ya dhati, mapenzi oji. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Baada ya kukuumbieni wenza na wake washirika katika maisha yenu, akashusha Allah kutoka kwake mawadda, mapenzi ya dhati, wa rahma, na huruma ya dhati baina yenu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo yote ni ishara tosha, alama tosha, aya tosha kwenye akili ya kutafakari. Baadhi ya maulama wanasema Allah alimuumba mwanamke wa kwanza Bibi Hawa kutoka katika ubavu wa juu wa kulia mwa mwanaume. Wengine wakasema hapana, Hawa ameumbwa kutoka katika ubavu wa juu wa kushoto mwa mwanaume. Wakasema kwa nini Allah alilenga upande wa kushoto? Kwa Kwa sababu upande wa kushoto kuna moyo. Maana yake mwanamke ametolewa karibu na moyoni mwa mwanaume ili aushike moyo wake na amtulize kitulizo cha hali ya juu. Lakini leo dada zetu wanaojifanya wamedata na kujizima data, hilo hawalioni na wanaona wao wanakomoa wanaume, ili hali wamesahau ya kuwa mwanamke kweli kweli ni yule ambaye nyuma yake kuna kidume, mbele yake kuna kidume. Mwanaume ndo simba wa mwanamke, mwanaume ndo mlinzi wa mwanamke, mwanaume ndo komando wa mwanamke. Mwanamke aliyekosa mume hata saa 4 usiku kutembea peke yake hawezi, na unginja nginja wao, amke saa 7 usiku aende hospitali atemeke, akamzuru mgonjwa, atamwamsha mtoto wake wa miaka 4. Maumbile yenu ni dhaifu, maumbile yenu nyinyi ni wanyonge, maumbile yenu nyinyi ni nyanya, mnahitaji mtu strong awe pembezoni mwenu. Lakini leo mnajifanya wazungu. Yes, single mother, sina pressure wala sina matatizo. Ufunguo wa gari kaushika mkononi, ufunguo wa kishikaji, kigari chenyewe cha mkopo cha riba, mwaka ukipitwa atakuja kupelekwa mahakamani na riba yake. Shoga, sijapungukiwa na chochote, na kigari changu na nyumba yangu, maisha yanaenda, maisha yaendi, yamerudi nyuma. Unakwenda kinyume na maumbile aliyoyateremsha na kuyaumba Mola, kama wewe kweli unamkubali Mola. Kusherehekea talaka ni kufuru, kwa sababu ndoa ni neema, na kuondoka kwa neema ya ndoa ni msiba mzito, na ndoa ni dini, ndoa ni nusu ya dini. Kama Allah kaandika ndoa kuvunjika, maana yake nusu ya dini imevunjika, na maana yake neema kubwa kabisa ya Mola imeondoka. Hilo halihitaji sherehe kwa wanawake wenye kujitambua, wenye haya, wenye aibu, wenye chemba cha imani, wanaficha hata wakiachika. Nisameheni niseme, mashangingi ndio wanaoshangilia talaka. Nisameheni sana kwa hilo, kwa sababu shangingi bado ni neno ambalo tafsiri yake kamili haliwezi kupatikana, ni maneno tu. Allah anasema, sasa nataka nikupeni ushahidi ndani ya Qur'an ya kwamba kuna watu wanakufuru neema za Allah. Kuna kitu kinaitwa kufru neema, kukufuru neema. Na wengi tunakufuru neema za Mola, wengine kwa kujua na wengine kutojua. Kipi sasa na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuna watu siku zote wanakufuru neema za Mola wao, wengine maskini wa Mungu kwa kujua na wengine kutojua. Sikiliza sasa Allah anasemaje katika suratu Ibrahim aya nambari 28 hadi 29. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra Waliobadilisha neema ya Allah kwa kukufuru. Hivi hujawaona wale waliobadilisha neema za Allah kwa kukufuru? Waliobadilisha neema za Allah kwa kufuru. Wa ahallu qaumahum daral bawar, na wakawafikisha watu wao kwenye nyumba ya maangamizi. Nyumba gani hiyo ya Rabb? Jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar, ni nyumba ya Jahannam hiyo, na ni maovu yaliyoje makazi hayo. Allah anasema wale wanaobadilisha neema zake kwa kufuru wanajichochea kwa moto na kuwaandalia wenzao na kujiandalia wao wenyewe makazi ya maangamizi siku ya Kiyama. Kisha akasema makazi hayo ni makazi ya moto wa Jahannam, na humo ni pahala pabaya mno kukaa. Sherehe za usiku wa talaka maarufu kama talaka nginja nginja ni laana tupu. Narudia, talaka, usiku wa talaka, talaka nginja nginja ni laana tupu. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihul Jami' nambari 2810. Bwana Mtume anasema sauti mbili, sauti mbili zimelaaniwa duniani hadi akhera. Sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaaniwa duniani hadi akhera. Sikiliza sauti ya kwanza, mizmarun inda ni'ma, kupiga firimbi, kupiga mzumari, kupiga shangwe na vigelegele, kupiga shangwe na vigelegele, kupiga shangwe na vigelegele, kusherehekea sherehe yoyote ambayo Allah na mtume wake hawaitambui. Na kuulizeni, usiku wa talaka uliobuniwa na baadhi ya dada zetu, ndani yake watu wanakunywa pombe, ndani yake wanawake wanavaa vijora na sare sare maua, wanakatika, wanabinduka, wanatikisa, na miziki inapigwa, na Allah ndiye anajua usiku ule kama utapita salama, masharobaro hawatojipenyeza. Allah ndio anajua zaidi. Kusherehekea kuondoka kwa neema, kusherehekea kuvunjika kwa ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kiislamu ambayo ni ibada, ndoa ya Kiislamu ambayo ni taa, ndoa ya Kiislamu ambayo ni sunna, ndoa ya Kiislamu ambayo ni nusu ya dini, huko ni kukufuru. Bwana Mtume anasema sauti mbili zimelaaniwa duniani hadi akhera. Sauti ya kwanza, mizmarun inda ni'ma, kupiga firimbi, kupiga mzumari, kupiga shangwe na vigelegele, kupiga shangwe na vigelegele, kusherehekea sherehe ovu.
Sherehe ambazo ni kinyume na sharia za Allah na Mtume Muhammad. Sauti hizo zote zimelaaniwa. Sauti ya pili, warannatun inda musiba, na kupiga mayowe pindi msiba unapotokea. Kwa hiyo sauti yoyote ya kusherekea, firimbi, miruzi, shangwe na vigelegele, kusherehekea jambo ambalo ni haramu, sauti zote hizo zimelaaniwa, na kupiga mayowe pindi utakapofika, tutakuwa wageni wa nani? Basi sisi tumekwisha, sisi tena hatutokula, tutapata tabu duniani. Sauti hizi mbili zimelaaniwa, laana kutoka mbingu ya saba. Wanasherehekea bila kujua sherehe hizo zimeshushiwa laana kutoka mbinguni. Sikilizeni nyinyi, sikilizeni nyinyi wanawake mliodata na mnaojizima data. Sikilizeni nyinyi wanawake wenye kushadidia talaka. Sikilizeni nyinyi wanawake wenye kushadidia talaka. Nataka nisome kwa sauti ya chini. Mtume Muhammad anakuambieni kudai kwenu talaka kutawapelekea kukosa pepo. Sikiliza hadithi sasa hiyo. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad katika Sahihu Tirmidhi, hadithi nambari 1187, na katika Sahihu ya Abi Daud hadithi nambari 2228. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, tena anawasemesha kina mama, tena wale waliodata na kujizima data, anasema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa fi ghairi ba'sin, mwanamke yeyote atakayemuomba mume wake talaka pasina tatizo lolote la kisharia, mume haswali, ni mlevi, anakula drugs, hana dini, mshirikina, shirki na yeye na shirki, sababu za kisheria, mwanamke yoyote atakayemuomba mume wake talaka pasina sababu za kisheria zilizowekwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke huyo ni haramu kwake hata kunusa harufu ya pepo. Sikilizeni statement, hajasema hatoingia peponi, anasema hata harufu ya pepo ataisoma namba. Mwanamke yoyote atakayemuomba mume wake talaka pasipo na sababu zozote za kisharia, sharia ya dini, mwanamke huyo ni haramu kwake kunusa hata harufu ya pepo. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi nyingine anasema, wa inna rihaha la yujadu fi masirati 500 am, na ili mtu anuse tu harufu ya pepo sharti atembee mwendo wa miaka 500 ndo utaipata harufu ya pepo. Message sent kwa wazee wa nginja nginja wanaotaka talaka na wasiotaka ndoa. Hadithi hii iwe ni message tosha kwa Kwa wazee wa nginja nginja wanaotaka talaka na wasiotaka ndoa. Wanaume ndo wale wale, lakini wao sasa hivi wanakuambia wanaume wote ni mbwa, wote hawafai. Baba yake mzazi ndani humo mbwa pia, na mtoto wa mbwa ni mbwa, kwa hiyo na yeye ni mbwa kwa sababu kazaliwa na mbwa. Hawataki tena kuolewa. Usingle mother ndo mpango mzima sasa hivi katika nchi hii. Jiulizeni wanafanya nini katika umoja wao feki wa usingle mother, wanafanya nini? Je, isije ikawa mmekimbia ndoa alafu mmekuwa kama toilet public au public toilet, choo cha jamii, kila mtu anakalia, anashusha habari zake, anaondoka. Msije mkawa hivyo, msije mkawa mnakataa ndoa alafu mnabadilisha wanaume kama mnavyobadilisha sketi na blouse. Na mkiwa hivyo, hakika mmekuwa ni zaidi ya public toilet, zaidi ya choo cha jamii. Kila mtu anakalia humu ndani, mwenye bakteria twende, mwenye fungus twende, mwenye ukurutu twende, mwenye gono twende, mwenye kisonono twende, mwenye ukimwi twende. Na mtadhalilika na mtakufa vifo vibaya, kwa sababu mmekataa kheri ya ndoa mkachagua shari za uchafu wa zinaa. Sikilizeni mnaofurahia kuwa, sikilizeni mnaofurahia, sikilizeni mnaofurahia kuwa masingo madha, sikilizeni mnaokimbilia kujiachisha katika ndoa zenu, sikilizeni mnaojivua katika ndoa zenu. Je, hamujui ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekuiteni wanafiki, wanawake wanaokwenda mbio kuvunja ndoa zao, kujivua katika ndoa, kujinasua katika ndoa, kujiachisha katika ndoa, kisa na mkasa mashoga na mashosti zao wote ni masingle mother na mambo yao ni super. Bwana Mtume Muhammad amewaita ni wanafiki. Hapa ni dalili babu, tunazungumza kwa qala Allahu na qala Rasulullah. Wapi sasa Bwana Mtume kawaita wanafiki? Nenda katika sahihu ya al-Imam Tirmidhi, hadithi nambari 1186. Nenda katika sahihu Targhibi wa Tarhib ukurasa wa 2018, vitabu hivyo ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, wa innal mukhtali'ati wal muntazi'ati hunna almunafiqat, na hakika ya wanawake, na hakika ya wanawake wanaopenda kukimbilia kujivua katika ndoa, wanaopenda kukimbilia kujitoa katika ndoa, hao ni wanafiki. Kasema Mtume Muhammad. Mimi nimenukuu tu. Kwa hiyo kama mna hasira Mkasirikeni Mtume Muhammad kama mtaweza. Kisha akasema wama min imra'atin, wama min imra'atin, wama min imra'atin tasalu zawjaha talaqa fi ghairi ba'sin, na hakuna mwanamke yeyote yule atakayemtaka mume wake talaka bila ya sababu za kidini, bila ya sababu za kisharia, sharia ya Allah na Mtume Muhammad, fatajidu raihata aljanna, mwanamke huyo akawa ni mwenye kupata harufu ya pepo. Na hapo khutba hii niifanye kuwa ni Jumaa mbili mfululizo, naomba nihitimishe kama ifuatavyo. Na hapo naomba niweke wazi jambo moja ili jamii ya Kiislamu isichukue tofauti mafundisho ya Uislamu. Ndoa ya Kiislamu siyo jela. Ndoa ya Kiislamu siyo gereza. Ndoa ya Kiislamu siyo mateso. Ndoa ya Kiislamu imejengwa kwa misingi mikuu mitatu. Msingi wa kwanza kuishi kwa wema. Msingi wa kwanza kuishi kwa wema na ihsan. Msingi wa pili mawadda, mahaba moto moto. Na msingi wa tatu huruma. Na kama hivi vyote vitakosekana, mke na mume wakashindwa kuishi kwa wema na ihsan, wakashindwa kuishi kwa mapenzi na huruma, ikibidi ndoa ya Kiislamu ruhusa kuvunjika, lakini kwa misingi ya sharia, kwa vigezo na masharti ya sharia, sio kwa akili zao zilizodata na kujizima data. Mashekhe, makadhi, maulama wa Kiislamu wakithibitisha ndoa hii misingi yake yote imekosekana na hapa hakuna maelewano, ndoa ya Kiislamu inatakiwa ivunjwe, sio gereza. Lakini sasa ikishabidi kuvunjika, kwa sababu hakuna budi, malengo ya ndoa hayatimii. Ndoa si raha tena, ni huzuni, si furaha tena, ni shida na mateso. Ikibidi, Uislamu umeweka mlango wa kuachana kwa wema na sio kwa nginja nginja, na sio kwa vijembe, na sio kwa kukomoana. Mbona sisi wanaume hatufanyi hivyo? Umeshawahi kumwona mwanaume kwa kuachana na mkewe akaandaa na yeye talaka nginja nginja, akawaita wanaume wenzake, wanawake, mna shida gani? Mnajitangazia uhuni kwamba sasa niko single mother, niko single mother, mwenye kubip nitapokea haraka simu yake. Ndoa ya Kiislamu ndugu zangu, ikibidi maelekezo ya Qur'ani, sikilizeni Suratu Talaq aya nambari 2. Allah anasema faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, ikishindikana, ikiwezekana, mwashike wake zenu, mwahendo wake zenu, mwaweke juu ya vichwa vyenu, mwalee kama watoto, mwalee kama malikia. Imeshindikana, mwachane nao kwa wema, na sio kwa uhasama wala uadui wala fujo wala vijembe wala upashukuna. Na katika suratu Al-Baqara aya nambari 229 Allah anasema ndoa ya Kiislamu ni moja ya mawili, fa imsakun bima'ruf, ama ni kuishi kwa wema, kukaa kwa wema, au tasrihun biihsan, au kuachana kwa wema na ihsani. Bali maelekezo ya Mola na Muumba katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 237, na hata mkiachana msifanyiane uadui wala uhasama wala ubaya ubwela, udugu umala. Uislamu umekataa hilo. Quran Al-Baqara aya nambari 237 Allah anasema wala tansau al-fadla bainakum, na wala msisahau fadhila, ihsani na mema na mazuri baina yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika ya Allah juu ya yale mnayoyafanya ni mwenye kuona. Wanawake, na hapa nataka nitoe statement kidogo ngumu sana. Sikilizeni statement ngumu kidogo. Wanawake wanaoshadidia talaka, wasiosikia la Mungu wala mtume, wasiosikia mswalie mtume, wanaohitaji talaka nginja nginja kwa udi na uvumba, wanaotamani usingo madha, wanaotamani kujiunga na vikundi vya masingle mother, wanaokaa mstari wa mbele kutaka kuvunja, kujivua, kujiondoa katika ndoa ya Kiislamu, hao ni watumishi wa shetani. Shekhe, mswalie Mtume. Shekhe, nasema Allahumma salli wa sallim wazid wa barik alayhi. Na mimi nakwambia na wewe mswalie Mtume. Nazungumza kwa dalili babu, na hapo ndipo takapoishia, na hii ndio itakayokuwa hotuba yetu ya wiki ijayo. Sikiliza sasa nondo hizo. Al-Imamu Muslim anapokea hadithi katika kitabu chake, hadithi nambari 5023. Hadithi hii ni nzito sana. Hadithi hii inatuambia Iblis baba lao, baada ya kufukuzwa kutoka mbinguni, ardhi ya Allah ni kubwa, hakuna anayejua square mita za ardhi za Allah. Anaishi wapi sasa hivi? Yuko Bongo, yuko China, yuko Marekani, yuko wapi? Bwana Mtume amejibu, amesema amejenga arshi yake katikati ya bahari. Sikiliza, na hapo ndipo nitakapoishia. Bwana Mtume anasema inna Allaha Afwan, Bwana Mtume anasema inna iblisa yadau arshahu ala alma, hakika ya Iblis amejenga arshi yake juu ya maji. Hadithi nyingine katika Musnad ya Imamu Ahmad, maji yenyewe kayaweka wazi, siyo ziwa, siyo mto, siyo swimming pool, kasema juu ya bahari. Kwa lugha ya Temeke amekunja nne, anakula kuku kwa mrija. Ni babu. Fikiria, Adam kaondoka duniani ana umri zaidi ya miaka 1000 zaidi, na Adam kaumbwa akamkuta Ibilisi yuko hai. Sasa tangia wakati huo mpaka leo ana miaka mingapi huyu babu? Na Qur'ani imemwambia utaishi wote, utakuwa mwisho mwisho kufa mpaka siku ya kufufuliwa, karibia na kupigwa paragumu ndo utakufa. Kwa hiyo ameshazeeka na hanyanyui tena miguu akahangaika na mimi na wewe. Hatuna sisi kitu cha kumbabaisha yule babu. Sikiliza sasa, thumma yab'athu sarayahu. Bwana Mtume anasema hakika ya Iblis amejenga arshi yake juu ya maji, juu ya bahari, amekunja nne, anatuma vijana wake, maaskari wake kuja huku kwetu duniani kwa minajili ya kutaka kutupotosha, kutusababishia tutende madhambi maovu na machafu. Faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna, hao vijana aliyowapa kibarua cha kuja kwetu ili kutupotosha, yule ambaye atakuwa anampa nyota kwenye bega lake ni kila ambaye atakuwa ana fitna nzito, yule atakayetutia wanadamu katika misukosuko mizito. Wakishafika, Bwana Mtume anasema wanafunga foleni, wanatoa ripoti kwa bwana mkubwa. Fayajiu ahaduhum, anakuja mmoja wao anatoa ripoti na saluti juu kwa bwana mkubwa Iblis katikati ya bahari. Anasema nini? Faaltu kadha wa kadha, leo masaa yote haya nimefanya kadha wa kadha. Anamwambia ma sana'ta shay'a, kaa pembeni, masaa yote kazi uliofanya kwa wanadamu ni kazi hii tu. Anakuja mwingine anatoa ripoti, anamwambia kaa pembeni. Kisha anakuja mwingine, thumma yajiu ahaduhum, kisha anakuja mwingine, fayaqul, atasema. Na huyu ndiye atakayemtangazia uchawa kwamba wewe kuanzia leo utakuwa chawa wangu, mkono wangu wa kulia, na atampa nyota na atampa dole. Ni yupi na ni yapi na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na yapi aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad, na wapi napata ushahidi ya kuwa wanawake wanaoshadidia kuachika na kujivua katika ndoa pasina sababu za kidini, pasina sababu za kidini ni watumishi wa shetani. Ila aljum'ati alqadimati insha Allah, tukutane hadi Ijumaa ijayo akipenda Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata baini.